Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kaja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwamba mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo tunaendelea kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya bwana kubwa Diamond bana ambaye ni CEO wa Wasafi kumjibu mwanamama OTHF Marekani bana, mzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kumzungumzia vibaya bwana kubwa Diamond na kutoa sababu amepelekea kusababisha bana Diamond bana jina lake kukatwa kwa wale ambao wamekuwa wakiwania tuzo za Grammy huko Marekani. Lakini pia ikumbuke tu kwamba mara ya kwanza Diamond bana alitajwa kwenye wale ambao watakaokuwa wamewania tuzo za Grammy huko Marekani, na kipengele ambacho Diamond alitajwa ni mwanamuziki bora wa mwaka 2024 kuelekea 2025, na kiukweli baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana kusema kwamba huenda huu mwaka bwana kubwa Diamond atashinda tuzo za Grammy huko Marekani, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zikienea sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakihusishwa na rumors mbovu ya kutoa kimahusiano na bwana kubwa P Diddy, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao walitajwa kwenye listi ambayo P Diddy bana aliwaingilia. Sasa nikukumbusha tu kidogo, huenda kwa labda umesahau, kipindi fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikienea sana kumhusu bwana mkubwa P Diddy kukutwa na zaidi ya vilainishi 1000 nyumbani kwake, na za chini ya kapeti zilikuwa zikieleza kwamba hivi vilainishi bwana, kumbe mzima P Diddy alikuwa akivitumia kwa wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakihitaji majina, ambao wamekuwa wakihitaji pesa, umaarufu, lakini pia kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo hii tuzo ya Grammy. Sasa baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond naye pia yupo kwenye ile listi, basi mashabiki wengi walizungumza sio kwamba huu mwaka bwana Diamond lazima atashinda tuzo za Grammy, na jina lake lilipotajwa bwana mkubwa Diamond kwamba amekuwa akiwania tuzo za Grammy, basi mashabiki wengi wakasema kwamba basi lazima mwaka huu Diamond bana atashinda tuzo za Grammy. Na mpaka hivi sasa hapa ninavyozungumza ni kwamba bwana mkubwa P Diddy yuko gerezani kutokana na hizi tuhuma ambazo tumekusogezea hapo mpenzi Fadubo Media. Sasa waliobaki huku uraiani bana walikuwa wakizungumza kusema kwamba wasanii wengi ambao wamepitia kwa mzee mzima P Diddy bana walikuwa wakishinda tuzo za Grammy, ikiwemo hata msanii kutoka Afrika bana, mzungumzia bwana mkubwa Burna Boy, kipindi fulani hivi alikuwa akishindania tuzo za Grammy na bwana mkubwa Diamond alishinda mzee mzima Burna Boy, na watu walipopeleza zaidi wakagundua kwamba kumbe Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao pia nao walipitia kwa bwana mkubwa P Diddy, kwa kwamba hata hiyo tuzo ya Grammy alishinda kutoka mikono salama ya mzee mzima P Diddy bwana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata Diamond watu wengi walizungumza sio kwamba lazima atashinda tuzo mwaka huu, kwa sababu naye pia alikuwemo kwenye ile list ya wasanii ambao wamefika nyumbani kwa bwana mkubwa P Diddy. Maneno yalikuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii na watu wamezungumza mengi sana. Sasa siku ya juzi baada ya Grammy bwana kutangaza ile nominees ya wale ambao watakaokuwa wanawania tuzo za Grammy nchi mbalimbali duniani ikiwemo Marekani, na kutaja baadhi ya wasanii ikiwemo mwanamama Taylor Swift, lakini pia bwana mkubwa Jay-Z, wakina Beyonce na wasanii wengi wakubwa akina Drake, na kwa upande wa Afrika kutajwa akina Wizkid, kutajwa bwana mkubwa Davido, mwanamama Tiwa Savage, na wasanii wengi wakubwa Yemi Alade na wengine wengi wa huko Nigeria. Sasa kwa upande wa Tanzania bana, watu wengi walisema kwamba huenda Diamond atatajwa kwa sababu jina lake lilikuwepo kipindi fulani hivi wakati wanakusanya ile nominees ya wale ambao watakaokuwa wamewania tuzo za Grammy. Lakini sasa ikaja kaonekana kwamba kumbe Diamond bwana jina lake lilikatwa bwana. Sasa Mange Kimambi alizungumzia hili swala kwa kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha jina la Diamond kukatwa bwana, Diamond ni msanii wa kawaida sana, kwa kwamba watu wengi wamekuwa wakimhusisha Diamond kwenye ule ukubwa kuonekana kwamba ni msanii mkubwa, lakini Mange Kimambi alizungumza sio kwamba Diamond ni msanii mkubwa Tanzania tu na wala sio kidunia, na ndio maana hata ile jina la bwana mkubwa Diamond kwenye wale ambao wamekuwa wakiwania tuzo za Grammy huko Marekani jina lake limekatwa, na kusema kwamba Grammy bwana ni tuzo kubwa, msanii kama Diamond hawezi kushinda Grammy hata siku moja, na hamtakuja kusikia Diamond akashinda Grammy. Na alikuwa akimtegemea mzee mzima P Diddy kwa kuamini kwamba huu mwaka anaweza akachukua tuzo, lakini P Diddy kukamatwa kupelekwa jela imekuwa ndio sababu ya Diamond kushindwa kupata tuzo ya Grammy. Lakini ukweli ni kwamba Diamond alikuwa akihusishwa katika rumors za kuingiliwa na bwana mkubwa P Diddy, kwa dhahiri kwamba uwepo wa P Diddy gerezani ndio umepelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond jina lake kutolewa. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba Mange Kimambi huenda kwa labda ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu yeye amekuwa akigushi tu taarifa ambazo hana uhakika nazo. Lakini kweli ni kwamba huenda bwana mkubwa Diamond aliamua kuclash jina lake kwa sababu maneno yangekuwa mengi sana endapo kama Diamond angechukua tuzo ya Grammy, kwa sababu watu wengi walikuwa wakimhusisha sana Diamond kwenye ile rumors ya bwana mkubwa P Diddy kama nilivyokuambia hapo. Kwa hiyo dhahiri kwamba huenda Diamond angechukua tuzo, basi maneno yangekuwa mengi zaidi ya kwamba kumbe bana ni Kweli Diamond aliingiliwa na P Diddy kwa sababu kipindi fulani hivi bwana mkubwa Burna Boy alipochukua tuzo na walipounganisha na hizi taarifa ambazo zimeenea kwa mitandao ya kijamii kwamba P Diddy naye pia alimuingilia bwana mkubwa Burna Boy, wengi walisema kwamba Burna Boy kumbe ile tuzo alipata kutokana na kuingiliwa na bwana mkubwa P Diddy. Kwa dhahiri shida kwamba bwana mkubwa Diamond naye pia angechukua tuzo ya Grammy, nadhani ya kwamba angezungumziwa hivyo hivyo. Na ukiangalia wasanii ambao wamekuwa wakishindanishwa na bwana mkubwa Diamond ikiwemo Afrika, hakuna msanii ambaye angeweza kufanya competition na bwana mkubwa Diamond kwa sababu Diamond ngoma ambazo ameimba mwaka 2024 kuingia 2025 ni ngoma ambazo zimetrend. Mfano mzuri ni ngoma aina ya Koma Sava. Koma Sava ni miongoni mwa nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikibamba sana Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Watu wengi wamekuwa wakisikiliza Koma Sava bwana mkubwa Diamond, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo Diamond amekuwa akizilingia sana. Ndio maana hata kwenye wale ambao wamekuwa wakiwania nyimbo bora ya mwaka Diamond alipeleka Koma Sava. Kwa dhahiri shida kwamba hii Grammy bwana Diamond angechukua kupitia hii Koma Sava. Kwa hiyo huenda yeye mwenyewe Diamond ameamua kucrash hilo jina lake ili maneno yasiwe mengi, huenda angechukua hiyo tuzo ya Grammy. Ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya ambacho kwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya jina bwana mkubwa Diamond bwana kukatwa na mwanadada Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba sababu ya kukatwa kwa jina bwana mkubwa Diamond kutokana na mzee mzima P Diddy bwana kuwa gerezani. Huenda ikawa labda P Diddy angekuwa uraiani, kwa maana kwamba Diamond angeweza kuchukua tuzo kwa sababu naye pia alikuwa akihusishwa kwenye hayo masuala ya kuingiliwa na P Diddy. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza sio kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana, kukosa kwa tuzo kwa bwana mkubwa Diamond ni kutokana na udogo wa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba tuzo za Grammy ni tuzo ambazo wanashindanishwa wasanii wakubwa duniani, lakini Diamond ni msanii wa Tanzania tu. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tumeona siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Diamond upande wa Insta story, Diamond bana alipost caption, lakini pia aliruka live na kulizungumzia hili swala kwa kusema kwamba ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu, msivunjike moyo juu ya mimi kukosa kwenye tuzo za Grammy mwaka 2024 kuelekea 2025. Itoshe tu kusema kwamba miaka bado ipo na nitaendelea kufanya mazuri, lakini pia ni lazima tutachukua tuzo ya Grammy kama nilivyojitangaza kusema kwamba lazima nitakuwa tajiri namba 1 duniani kwa sababu tuzo za Grammy mwaka huu hakuna msanii yote ambaye angeweza kufanya competition na mimi. Lakini sababu kubwa ambayo imepelekea kutemwa kwenye tuzo za Grammy ni figisu figisu tu na roho mbaya na chuki za baadhi ya watu, lakini huu mwaka lazima tuzo ya Grammy ingekuja Tanzania. Lakini niendelee kuwaomba wapenzi wafuatiliaji wangu muendelee kunifuatilia na wala msisikilize mitandao inazungumza nini. Lakini kilichopelekea kusababisha mimi kukosa tuzo ya Grammy ni chuki na roho mbaya ya baadhi ya watu ndio imepelekea kusababisha mimi kukosa tuzo ya Grammy na jina langu kukatwa. Lakini nominees ya wale ambao wamekuwa wakigombania tuzo za Grammy, sidhani kama kuna mtu ambaye angeweza kufanya competition na mimi. Na nilishazungumza sio kwamba muziki wa Nigeria ni muziki wa kawaida sana, kwa sababu muziki unahitaji ubunifu, muziki unahitaji akili, na mimi hiyo akili na ubunifu wa muziki ninao, na ndio maana nimekuwa nikifanya poa sana, na hata hili mnalithibitisha nyinyi wafuatiliaji wangu kutokana na ngoma ambayo nimeiachia kwa Masava, mmeona balaa lake venye jinsi ambavyo imekwenda. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kushukuru juu hiki mwaka ujao lazima nitagombania tuzo ya Grammy na lazima Grammy itakuja Tanzania. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzungumza mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Bio Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza? Unaungana na mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ni msanii wa kawaida ndio maana jina lake limetemwa kwenye tuzo za Grammy, au unaungana na bwana mkubwa Diamond kusema kwamba roho mbaya lakini pia chuki za baadhi ya watu ndio imepelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond jina lake kukatwa kwenye Grammy, au unadhani kwamba P Diddy angekuwepo uraiani Diamond angeweza kuchukua tuzo? Drop ya comment hapo chini juu kile ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more updates.